Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Daktari Mussa ninakuletea elimu uweze kuifahamu dawa. Hii ni dawa ya kuzimisha vitu vibaya vibaya ambavyo umefanyiwa. Kama umefungwa nyota yako, umefungwa ufalume wako, usipate riziki. Na pia dawa hii vile vile inazimisha kesi, na pia dawa hii inaenda kuzimisha mapepo machafu ambayo yanakuandama na kuondoa mamizimu ya umaskini ambayo yanakuletea usiwe mtu wa mafanikio. Kazi ya dawa hii ni kumzimisha adui, na kazi ya dawa hii ni kuzimisha vitu vibaya vibaya. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Unaiona hapa, hii ni dawa inayofahamika kwa jina la Mzima. Ukiwa na dawa hii ya Mzima ukachanganya na kizimba kinachofahamika kwa jina la Mlahe, kizimba hiki cha mlahe ukakwangua vizuri na kisu kikachanganyika na dawa yako ya Mzima, basi kwa yule mtu ambaye anahitaji kuzimisha ubaya ambaye amefanyiwa na watu wabaya, amefanyiwa uchawi, amefanyiwa ushetwani, yani kila anachokuwa anakifanya mambo yake hayaendi, anahitaji kuuzima ule ubaya ambaye amefanyiwa. Unachotakiwa kukifanya, utachukua dawa hii ya Mzima yenye mchanganyiko wa kizimba cha tunda la mlahe, utachanganya na mafuta, utatumia kujipaka kwa manuizo. Na kisha vile vile kwa yule mtu ambaye tayari amezimwa nyota yake, amezimwa ufalume wake, amefungiwa mizimu yake, amefungiwa majini yake, amefungiwa riziki zake, utachukua dawa hii ya Mzima kisha utachanganya na kizimba kinachofahamika kwa jina la mlahe. Kizimba hiki cha mlahe utakwangua vizuri, kisha utapata dawa ya aina moja. Pasha maji ya vuguvugu na utachanganya na hii dawa yako ya Mzima. Utatumia kukoga wakati wa jua kuzama na wakati wa jua kuchomoza kwa manuizo. Nahitaji ewe Mzima, nenda kazimishe kila aina ya ubaya niliyofanyiwa na mashetani na kila aina ya uchawi ambao nimefanyiwa. Na pia mzima huu huu utachanganya pia na mafuta ya nazi, tumia kujipaka kwa manuizo kwa ajili ya kuzimisha ubaya. Basi hakika kama nyota yako ilifungwa, ilizimwa, majini yako yalifungwa, mizimu yako ilifungwa, basi itakuwa ni yenye kufunguka, ule ubaya wote utaenda kuzimwa. Na dawa hii ya Mzima kazi yake ni kuzimazima tu vitu vibaya vibaya. Ukihitaji kumzima mtu, yani kumzima mafanikio yake, kumfungia nyota yake, kumfungia riziki zake, yani mbaya wako alikufanyia ubaya na unataka kumzima kama yeye alivyokuzima, sawa? Ukichukua dawa hii ya Mzima ukamchomea kwa manuizo, ewe fulani bin fulani, ulinifanyia ubaya huu, basi nahitaji ule ubaya ulinifanyia mimi urejee kwako wewe ulinifanyia mimi. Basi hakika ule ubaya aliyekufanyia wewe ukakuzimia nyota zako, ukakuzimia riziki zako, basi utaenda kurejea kwa muhusika aliyekufanyia ubaya. Na pia dawa ya Mzima inazimisha kesi kwa yule mtu anayeandamwa na kesi. Unamnuiza yule mtu ambaye anakuandama katika kesi, unaichoma kwa manuizo, ewe fulani bini fulani, na kuzima kuanzia sasa, na izima hii kesi. Hakika ile kesi itakuwa ni yenye kufutwa na utakuwa ni mwenye kushinda. Na dawa hii ya Mzima kwa mtu ambaye biashara yake imezimwa, yani imefungwa, sawa? Chukua dawa hii ya Mzima kisha nenda kazimishe ule ubaya ambao tayari upo katika biashara yako. Changanya na maji, tumia kumwagamwaga katika biashara, upigia deki, basi hakika ule ubaya utaenda kufa. Hii ni dawa ya Mzima, ina mambo mengi sana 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 sana. Kama unahitaji kuuzima ubaya uliofanyiwa, basi dawa ni hii hapa. Na kama unahitaji kuirejesha nyota yako ambaye imefungwa, basi dawa ni hii hapa. Na kama vile vile unahitaji kuzima vitu vibaya vibaya ambavyo Vinakuandama usiku wa ulali, unaota mandoto hayaeleweki, umekuwa ni mtu ambaye ukishika hili haliendi, unasumbuliwa na mizimu mibaya, mizimu ya umaskini, unasumbuliwa na mapepo machafu, unasumbuliwa na mashetani, unasumbuliwa na majini mahaba. Unahitaji kuyazima yale majini mahaba yaondoke na yale mamizimu mabaya. Tumia kukoga kwa muda wa saa 8 ya usiku nje kwa manuizo. Hakika kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika ile mizimu mibaya utaenda kuizima na itakuwa ni yenye kukimbia, na yale mapepo machafu yatakuwa ni yenye kukimbia. Haya ni maajabu ya dawa ya mti wa mzima. Kama unavyoiona hapa ofisi yangu Daktari Mussa, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za kuvunja maagano ya kishetani na kuna dawa za kuondosha mizimu michafu ndani ya mwili wako, na kuna dawa za kuondosha mapepo mabaya katika mwili wako, na pia kuna dawa za kuvunja kila aina ya maagano ya kichawi na ya kishetani, na kuna dawa za mvuto wa biashara, kuna dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota. Na kama unahitaji kumiliki pete yenye kuendana na ufalme wa nyota yako, uwe ni mtu wa mafanikio. Na pia kama unahitaji kumiliki pete ya majini iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali ili uweze kuwa mtu wa mafanikio. Je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za viumbe, na maanisha majini na mahudam, umiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor.
Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uondokane na maisha ya dhiki? Usisite kuwasiliana na mimi Daktari Mussa kupitia namba ukiwa nje ya nchi, alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa Daktari.